Huku suala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana wengi humu nchini likiendelea kuonekana kuwa donda sugu, serikali inatafuta mbinu za kupunguza ukosefu wa ajira kwa kuwasilisha fedha kwa makundi ya vijana mbalimbali. Inasemekana kuwa umaskini unaosababishwa na ukosefu wa ajira umechangia pakubwa baadhi ya vijana kujiunga na makundi ya uhalifu. Daniel Korir anaarifu.
Akizungumza eneo la Chemundu baada ya kupokeza hundi ya shilingi milioni 20 kwa makundi 250, katibu mkuu katika idara ya kitaifa ya vijana Julius Korir alisema kuwa vijana wengi hawajajitokeza ipasavyo kuchukua mikopo kujiendeleza licha ya serikali kutenga fedha za kusaidia.
You young people, form groups. The uptake of this money, that is Uwezo funds, for women at the moment stands at 70%. However, youth only is taking 26%. And the people with disabilities, another 4%. So please, vijana, oye, mnasikia? Iko pesa. Si, tuko hapa kwa sababu ya youth fund. Now kuna Uwezo Fund. Na all of it, the secretariat is at the constituency office.
Mbunge wa Chesumei Wilson Kogo aidha alisema kuwa ukuaji wa uchumi unategemea serikali kutatua ukosefu wa ajira baina ya vijana.
The solutions to our problems in this country has something to do with the future. Our future is what everybody is concerned about. Kila mmoja wetu anajiuliza kesho itakuwa vipi? How is tomorrow? How is 5 years down the line? What about 10 years down the line? That is the concern of everybody, Bwana PS. And the solution to a better future has something to do with our young people. If we address the problems of these young people here, we will have addressed the problems of this country.
Hata hivyo, seneta wa Nandi Samson Cherargei ameitaka serikali kusaidia vijana kufikia fursa kama hizi kwa urahisi.
We want to remove any stumbling blocks that will inhibit our young people from accessing more opportunities. So hiyo 1,000 certificate of good conduct tumeongea na DCI, tumeongea na Minister of Finance, tunataka tutoe ndio wa vijana yetu wasiumie kutafuta certificate of good conduct.
Hii economy haita grow without empowering the purchasing power of the youth, the ability of the youth to create jobs, the ability of the youth to have what they are supposed to have in those particular places of theirs.
Ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba vijana wengi wamepata ajira. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Chemundu, kaunti ya Nandi.